Bana, tuko fresh, tuko fresh kabisa, tuko fresh kabisa. Mambo yanakwenda vipi hapo ulipo bana? Nikwambie tu ni kwamba bana, mnyama na kibarua kesho dhidi ya TRA Football Club. Mechi inapigwa pale Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Leo mazoezi ya mwisho yamefanyika kwa upande wa timu ya TRA, timu mwenyeji, lakini pia Simba Sports Club nao pia wamefanya mazoezi ya mwisho kuelekea hiyo ngarambe ya kukata na shoka. Hii ni mechi nzuri sana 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 kwa sababu TRA wanaweka mali chini, wanaweka mpira chini, na TRA sio wanyonge hata kidogo, wanakupa game intensity. Kama watafungwa, watafungwa na quality ya timu pinzani, lakini huwezi kuona kwamba eti akalegalega akalegealegea akasukuma sukuma mlevi. TRA ni moja ya timu ambayo inajituma sana na wachezaji wamenyooka kweli kweli, na huu ni ukweli usiopingika. Tumeshuhudia kwenye mechi nyingi tu wakicheza hata na Simba, unaona ubora wao, watafungwa lakini utakuta wameonyesha kile kilicho bora sana. Lakini Simba wasiwachukulie poa TRA kwa sababu wameshinda mara nyingi sana kwa Tabora. Tangu Tabora imepanda kwenye ligi, Simba Sports Club amekuwa akishinda mara nyingi na ameshinda mara zote tangu Tabora imepanda, si chini ya goli 3-3. Lakini pia tumeona hata raundi ya kwanza hapo katika uwanja wa Meja Simba aliibuka na ushindi mzuri sana. Lakini mechi iliyoahirishwa pale Arusha haikuchezwa, sasa inachezwa kesho. Ni mechi ya kimkakati sana. TRA wana wachezaji wazuri sana, wana mchezaji kama Ramadhan Chobwedo, lakini wana wachezaji wengine kibao pale wenye uwezo mkubwa sana. Lakini Chamuka Rabwe hatacheza kwa sababu yuko kwa mkopo pale. Pia Mzamiru Yasin Said pia yuko kwa mkopo pale, hatacheza hiyo mechi. Sasa ni mechi ya namna gani? Simba anapaswa kuingia na mkakati wa kushinda hiyo mechi mapema ili kupunguza gap la points ambazo Yanga mpaka sasa anaendelea kukaa zaidi pale kileleni, ingawa amecheza mechi nyingi zaidi, lakini mnyama hapaswi kuacha kushinda kila mechi. Mnyama hapaswi kupoteza hiyo mechi kwa sababu akipoteza basi anampa ramani ya ubingwa Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima akaze. Habari nzuri tu ni kwamba mashabiki waliolipia tiketi katika mechi ile iliyopita ikaahirishwa mechi ya TRA na Simba kutokana na mvua iliyoonyesha, basi zile tiketi bodi ya ligi imetangaza kwamba watatumia viingilio hivyo kwa ajili ya mechi ya kesho, mashabiki wote ambao walikata tiketi. Kwa hiyo watu ambao wamehusika kwa ajili ya kukatisha tiketi wako tayari kwa ajili ya kuwa refund. So kesho mtaenda uwanjani kwa kiingilio kile kile ambacho mlikitoa awali. Kwa hiyo kama shabiki hujalipa kiingilio, kesho unaweza ukalipa, lakini kwa wale ambao walilipa awali, taarifa imetoka rasmi kwamba kesho ataingia kwa kiingilio kile cha awali. Sasa tukija kwenye mchezo, Simba wachezaji wao wamerejea. Nyota aliyorejea 100% hata kocha ameweka bayana ni Josip Loemba. Ino Josip Loemba. Ino Josip Loemba ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, uwezo wa kucheza namba 10, lakini pia kocha Steven Barker amekuwa akimtumia kama false number 9, namba 9 wa uongo, na mara zote amekuwa na impact, lakini hafungi magoli, ila amekuwa akiswitch vizuri sana na wenzake na kisha wenzake wakifunga magoli kama na mawinga Anicet Oura, Libasse Gueye. Lakini kesho kwa namna ambavyo naamini kocha Steven Barker anaweza akamtumia kama false number 9 kwa sababu mwalimu amekuwa ni mzuri, lakini bado anapoteza sana nafasi nyingi, ingawa sio mchezaji ambaye unaweza ukamweka bench. Mwalimu anaweza kaanza, baadaye Ilo Joseph Loemba akaingia akacheza kama namba 9 wa uongo ili timu iweze kuwa na balance bora sana. So naamini hii mechi ambayo mnyama kesho anaenda kupiga full mkongo, kwa sababu Loemba kurejea kwake ataenda kuhakikisha anaifanya timu inakuwa na balance, kwa sababu jamaa ana kasi, ana uwezo mkubwa na determination, anaweza kupiga pasi ambazo zinafika, lakini pia anaweza kukaba. So ni mchezaji mzuri sana, ana skills, ana uwezo wa kuamua matokeo pia. So ongezeko lake ni kitu kizuri sana. ELIE Mpanzu ndo ameanza mazoezi. Kwa Joseph Loemba, mwamba yuko tayari kwa ajili ya kazi kazi. Na ni mechi ambayo inamhitaji Yusuf Kagoma kwenye ubora wake aweze kupiga square pass, apige pasi za mbele zaidi, lakini pia Alassane Maodo Kante anatakiwa kuwa kwenye ubora mkubwa, apunguze zaidi kuwa na mambo mengi uwanjani, lakini pia ahakikishe hata pasi ambazo anazipiga ziwe na faida zaidi, ziwe more productive. Lakini naona hiyo mechi ya kesho mwalimu pia afikirie zaidi pia kumpanga Morris Abraham ambaye amekuwa alionyesha vizuri sana kipindi cha mwanzo kabla Steven Barker hajaja, lakini tangu Barker amekuja Morris amekuwa hapati sana nafasi ya kucheza, na mara zote akiingia anapewa dakika chache bado anapoteza kujiamini. So aanze kupewa nafasi ya kucheza. Nafikiri mechi ikiwa na intensity, Chama sio lazima kila mechi umchezeshe, unamchosha. Anaweza akacheza dakika chache, lakini baadaye ukamweka Morris Abraham pia kwa ajili ya kuweza kushowcase kile ambacho anacho. Ni one of the best talent ambayo tunatamani kuendelea kuiona kwenye ligi. So kama hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, Still atakuwa anaendelea kujifunza, sio mchezaji ambaye utamtegemea kwamba amekamilika 100%. Mwingine ni pamoja na Ladack Chasambi, alipewa nafasi ya kucheza mechi ya juzi, aliingia, tuliona kidogo alionyesha kitu kilicho bora, anapaswa kupewa nafasi zaidi na kuaminiwa. Na niliwahi kushauri pia Ladack Chasambi kama hawezi kupata nafasi kule mbele kwa Libasse pamoja na mwenzake Anicet Oura, kocha anaweza akamconvert akamtumia kama fullback ya kulia, akaenda kusaidiana na Shomari Kapombe pale ambako anapatia changamoto, amechoka, kwa sababu unajua David Kameta Duchu ni mzuri, lakini bado anapoteza umakini hasa katika kufanya overlapping na underlapping, kupanda na kushuka, pia kupiga cross ambazo mara nyingi zimekuwa hazina faida sana. So Ladack Chasambi one of the top talent, naye pia anapaswa kutambuliwa, anapaswa kuanza kupewa nafasi kwa sababu kuna vitu vingi anavyo. Naamini ni mechi ya kimkakati, mnyama anapaswa kushinda mapema kabisa kipindi cha kwanza, anapaswa kupata matokeo. Lakini TRA najua ubora wao ni mkubwa katika eneo la kiungo, wana viungo wazuri sana. Katika eneo la ushambuliaji wana uwezo mkubwa kupitia mawinga wao Dennis Nkane, Ramadhan Chobwedo, hao jamaa wana hatari sana. So kazi kubwa lazima afanye Rushine Direk pamoja na mtaalam Ismail Olivier Toure, wao kwenye ubora mkubwa sana. Kibabage najua atakuwa superb kwa sababu tayari kijana ameprove hilo na ameonyesha ubora wake katika mechi ambazo amecheza mpaka sasa. Day in day out amekuwa bora sana na jamaa ana confidence. Ukiangalia pia hata mwili ulivyojengeka unaonekana ni mwili wa mazoezi. So naamini kwamba mnyama ana uhakika na ana nafasi ya kushinda hiyo mechi. Akishinda atakuwa na pointi 38 sasa, ambako bado atakuwa na wadai Young Africans michezo miwili. So Yanga ukiangalia mpaka sasa amefikisha pointi 44 na alikuwa na 41 sana, pointi 44, kitu ambacho mnyama anapaswa kushinda mechi zake zote bila kuangalia nani anafanya nini na kwa wakati gani, kwa sababu kila mechi Simba anazocheza anacheza kama fainali. Nachopenda kwa Simba kwa sasa hivi ni ule umoja. Jamaa amekuwa na unit na amekuwa na umoja sana. Sasa hivi wanazungumza lugha moja. So naamini kwamba mechi ya kesho wanaweza wakaichukulia vizuri. Nimemsikia afisa habari wa klabu ya TRA Magala Christina anasema kesho ataenda kuwashika bega Simba. So Simba akipoteza anaweza akapotea kwenye ramani kwa sababu ameshatoka sare naye 5 kama vile Young Africans. So they need to fight, wanapaswa kupambana kila nafasi ambayo wanaipata itengeneze kwa goli. Lakini ushauri wangu mwingine ni kwa Libasse. Libasse ni mchezaji mzuri, nimewahi kuzungumza hapa, lakini kadiri siku zinavyoenda jamaa anaanza kupoteza umakini wa kufunga magoli. Amekuwa na mambo mengi sana. Ni kweli ana uwezo wa kuweka mali mguuni akaingia kwenye box, lakini ikatokea penalti. Tunafahamu waamuzi wetu kwa sasa hawako tayari kuachia penalti. So anapaswa kwenda kuthink beyond, aende afikirie mara mbili zaidi kabla, kama sio penalti unatafuta, unapaswa kutafuta nini. Lakini zaidi ya yote pia hata kukimbia sana pembeni kumekuwa kuna faida, na hata kujaribu nje ya 18 siku za hivi karibuni amekuwa afungi. So he may try kuingia hata kwenye 18, ajaribishe kwenye 18, alafu ajaribu kupiga mashuti sio mbali. Amekuwa akipiga curving kwa mbali, lakini mara nyingi zimekuwa zikienda juu sana. Lakini ni mchezaji mzuri sana, anatengeneza link up bora sana ya timu, lakini pia namna ambavyo anacheza ile combination play yeye pamoja na Chama pia imekuwa kitu kizuri sana. So yeye na Kapombe pia upande ule wa kulia imekuwa kitu bora sana. Anicet Oura one of the top talent, yeye anacheza vizuri sana upande wa kushoto pamoja na Nickson Kibabage. Nimekuwa nikiona ile chemistry yao na combination play, wananipe nikupe zile, anawahi chumba, anasogea, anasogea juu, anapiga cross, anafanya vingi sana kutokea. So naamini kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana. Mnyama hapaswi kabisa kudondosha alama, anapaswa kukaza kweli kweli, kwa sababu wako nje ya muda kwa sasa, wanahitaji kupata matokeo katika kila mechi, tena sio matokeo ya pointi moja, sijui sare. Simba anahitaji matokeo ya ushindi katika kila mechi, kwa sababu kwa sasa Simba hana baba mwingine anayemkimbilia. Simba hana mama wala baba. Sasa hivi Simba anapaswa kujipambania mwenyewe. So kujipambania mwenyewe, kama unapata nafasi ya kucheza, tumia nafasi ambazo unazipata, chance ambazo unazipata zitumie, zifanye ziwe magoli. Utanishukuru baadaye, kwa sababu mwisho wa siku mambo yamekuwa mengi, hakuna ambaye anawapigania kwa sasa. Ukisema labda oh, Simba sijui kuna, hakuna kiongozi wote wa mpira nchi hii anaompigania Simba. Simba anapambana mwenyewe. Ndio maana unaona kila mechi anazocheza Simba anacheza kama fainali. Hamna mechi ambayo Simba amewahi kucheza mechi rahisi hata moja. Lazima upate majeruhi, lazima wachezaji waumie, lakini pia lazima wamwage jasho kweli kweli. Hata kama matokeo yatapatikana, atapatikana matokeo kwa mbinde sana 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 sana. So wanapaswa kuwa makini sana, wachezaji wanapaswa kuwa na discipline ya hali ya juu sana katika eneo la kujilinda, lakini pia eneo la kushambulia, tactical discipline, lakini pia tactical awareness. Wawe na uwezo kabisa wa kuvumbua hii timu imekujaje, Etienne Ndayiragije amekuja vipi, Wao wanajua kama timu inacheza low block, wajue namna gani wa kuweza kuunlock hiyo defense line yao. So lazima wawe na wachezaji creative, wabunifu ambao wana uwezo wa ku unlock, kufungua mianya na kufunga. So dakika 45 za kwanza kama mnyama atapata goli, kwa inaweza kuwa faida zaidi, na mi I believe kwamba Simba they are going to win. Wanaweza kashinda hiyo mechi, na kwa sababu najua they have a strong squad kwa sasa, wana quality players, wana wachezaji wenye uchu kweli kweli, wana wachezaji ambao hawatamani hata kupoteza hata mechi moja, wana wachezaji ambao wanafikiria zaidi kesho yao, wana wachezaji ambao wanataka kurejesha ile Simba ya heshima, kwamba kuchukua mataji ya ndani, lakini pia kuchukua mataji ya nje ama kufanya makubwa zaidi nje. And that's why sasa hizi unaona userious uliopo kuanzia kambini, lakini pia mazoezini, hata katika dressing room pale wachezaji wanazungumza lugha moja. Naamini ya kwamba mechi ya kesho itakuwa ni mechi tamu ya kutazama kuliko mechi zingine pengine ambazo tumezitazama siku ya leo na siku ya jana, kwa sababu mnyama kila mechi anayocheza anakamiwa, lakini pia anaonyesha burudani. Endelea kusubscribe. Kesho mapema sana nitakuwepo hapa kwa ajili ya kujuza vikosi, lakini mara baada ya mechi nitakuchambulia pia kile kinachoendelea. Kama kuna mtu anataka namba yangu ya WhatsApp nitawatumia hapo. Ukishaweka comment yako niambie unataka namba yangu ya WhatsApp, na uniambie unataka kuniambia nini, ama unataka kushare na nini kitu gani, unataka tufanye biashara gani, labda pengine una kampuni yoyote, una kampuni unataka nikutangazie kupitia Friji Bovu Mfalme wa Soka. You can say there, unaweza ukaweka comment yako ukasema Friji Bovu naomba namba, nataka tuzungumze business fulani. Hata ukiwa nje ya nchi pia sio mbaya, tukaweza kushare ideas na mambo kama hayo. Endelea kuenjoy.